And gentlemen, ni mie Sara kama gisi mnaniona tena na mi narudia kwa siku ya leo. This is WYP session call You 4 I 1, na kwa siku ya leo kama gisi mnaona tuna mgeni na mi najua wengi tunatamani tumjue ni nani, anatokea wapi, ni nini anafanya.
Ndio.
Mi najua tuna hiyo shauku ya kupenda kumjua kwa undani, lakini kabla tuenda kwa mengine, labda tuende tumwache aende kujitambulisha.
Ndiyo, asante ndugu yangu dada Sara. Mimi kwa majina yangu naitwa Stephano Iddy, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naweza nikasema duniani pote, maana nyimbo zinafuatiliwa na watu wote.
Amen.
Ya ndiyo, naishi Marekani kwenye mji wa Arizona, siri ya Phoenix hapa ndo naishi na ninaendelea kabisa kufanya kazi yake Bwana.
Wow. So kama kisa tunasikia kwamba kumbe kwa siku ya leo tuna mwimbaji tena, sio tu mwimbaji wa Arizona, ni mwimbaji wa dunia mzima. Kwa hiyo na mimi nakuwa entere kwa kujua kiundani.
Ndiyo,
Basi kwa siku ya leo niko na maswali ambayo nitauliza, lakini kabla ya hiyo maswali nina swali moja ambayo nitakuuliza, kisha mengine maswali tutachagula humu, nayo ni maswali ine, kisha nitaenda kuyasoma. Utakuwa na sekendi moja ya kuiangalia, kisha mimi nasoma, wewe utajibia.
ndiyo,
Kisha kwa mwisho nitakuuliza saa yale maswali ambayo nitaweza kuuliza kwa siku ya leo. Na swali ya kwanza nitaka kuuliza kabla hatujaanza na hii, nasikia kwamba uko mwimbaji wa Injili, kwani ni kitu gani ambacho kilikumotivate?
ndiyo,
Aiza ni shauku gani ambayo ilikumotivate mpaka ukasema hapana, acha mimi nichagule nyimbo za Injili kulikoni ya nyimbo za kidunia?
ndiyo. Kwenye hii kazi ya Mungu kilichonifanya kwanza niingie kwenye hii kazi ni wito ambao nilikuwa nao, nimekutaniwa nao. Ina maana mtu ana pande mbili za kifamilia, ana upande wa baba na ana upande wa mama. Mimi kwenye upande wa mama, mama ndo alikuwa ni Mkristo zaidi sana na alikuwa na kipaji cha uimbaji.
Okay.
Ina maana aliyenifanya mimi niendelee na hii kazi ya Mungu ni mama, kwa sababu mama alikuwa mwimbaji mpaka alipokuwa hata mzee aliendelea kuimba. Na mimi nikaona hamna, hawezi ikawa noma, acha niendelee na kazi hii ya Mungu, na Mungu ndo amenipatia kipaji na amenipatia na sauti. Mimi sijaanza tu ya kwamba nimeanza kupima pima, hapana, kwa sababu hata nilikuwa ninaelekea hata kwenye Sunday school naimbisha hata wenzangu, lakini kabisa kiuhalisia kwaya nilianza 2006.
Hapana. Oh, wow. Maanake hapa kabisa sauti inakomaa vizuri vizuri.
Yeah, ndiyo.
Sasa kwani ulianza kuimba na miaka mingapi? Like, mimi najua ulianza kuimba tangia utoto, lakini sasa kwanza sasa kuimba rasmi sasa dunia nzima, kwani ulianza na miaka mingapi?
Ndiyo, kwa hii injili tunaifanya siwezi nikadanganya. Tulifanyaga injili ambako tulikuwepo makambini, lakini nilipoanza kabisa nilianzia hapa Marekani kulingana, si unajua nchi zetu mapato yalikuwa hayapo.
Oh, ndio. Mapato. Yeah.
Mtu anatamani aingie kwenye studio lakini anashindwa kuingia hata kwenye studio kwa sababu ya mapato.
Aha. Yeah. Yeah.
Lakini kabisa ukweli wangu mimi nilianzia kuimba, kuja kurekodi hapa video zangu mimi mwenyewe, lakini nikisema video za kundi nilianzia makambini huko.
Hapa video. Oh. Okay, maanake sasa kwenye kundi, maanake kuna video ambazo ziko YouTube ambazo ulianza tangu zamani.
Ndiyo, kwenye kundi nilikuwa na kwaya ambayo inayoitwa Baragumu, na pia nilikuwa pale Baragumu nilikuwa kiongozi.
Oh. Wow. Okay.
Lakini kwenye kwaya nyingine ambayo nilikuwepo ilikuwa kwaya wakubwa zaidi, ndo nilikuwa kama mwimbaji, ilikuwa inaitwa Umoja Kwaya, na sasa hivi wanaendelea pia na huduma.
Okay. Wow.
Yeah.
Ndugu ambaye unayetufuatilia, unasikia ya kwamba kumbe tuko na mwimbaji mkubwa hapa. Wow, leo tuko tumebarikiwa WYP. Ndio maana nakwambia usiogope kutufata. Haijalishi uko wapi, uko aina gani, tunakukaribisha. Na kwa siku ya leo kama unasikia tuna mwimbaji mkubwa dunia mzima.
Ndiyo.
Basi tutaenda kuanza kwa haya maswali. Maswali yote yako humu. Yani swali zote hii kuhusu kijana.
Ndiyo.
Yani it's There is all kind of question.
Ndio.
There is also personal questions. So uko na chance moja kuskip swali moja kama unajisikia siwezi kujibia hii.
Ndio. Acha nianze kuchagua. Hii swali inasema hivi. Ndoto yako kubwa katika maisha ni ipi? Ndio, nitaanza kwanza na kujibu hii. Unajua kwenye maisha kila mtu ana ndoto yake, na kadri Mungu ambavyo amekuja ameumba watu na ndo jinsi watu walivyo tofauti.
Yeah. Ndio.
Na kila mtu ni kweli, kila mtu ana ndoto yake kwenye maisha. Ya, kuna watu ndoto yao wanapendaga, mfano mimi kwenye ndoto yangu nataka nipate gari. Umeona?
Yeah, that's right. I mean,
Na mwingine anasema mimi kwenye ndoto yangu aisee nahitaji nipate hata nyumba kubwa. Hayo ndo maisha ya dunia zaidi. Lakini mimi kwa swali hili, mimi ndoto yangu kabisa ni kupata kuona uzima wa milele.
Yes. Wow.
Maana nikisema kutaka kuona uzima wa milele, ninavyoona dunia, dunia ni bure.
Yeah, that's right.
Yeah, ni bure. Hata tunaweza tukawa hata tuna magari, tuna manyumba, lakini hiyo haiwezi ikawa ndoto yangu. Yote ni mapito hayo.
Yote ni mapito kabisa.
Ndio maana nimesema mimi ndoto yangu ni kutaka kumuona Bwana, nipate kuingia katika huo uzima wa milele zaidi.
Yes.
Hiyo ndo ndoto yangu kubwa zaidi kwenye maisha yangu.
Yes. Yes. Wow. Hiyo ndoto yako kabisa iko very motivated.
Ndio.
Kwa sababu kweli ukiangalia, I think sidhani kama umeshaona hii video huko California, gisi nyumba za watajiri zimeungua, wamingi wamepoteza mali.
Ndio.
Yaani unajikuta, yani ni ile wanasemaka tulikuja duniani bila kitu na tutarudi bila kitu.
Na tutarudi bila kitu hivyo hivyo ya.
Ya kabisa ndoto yako iko very motivated na mimi nadhani kuna wengi ambayo
Ndio.
watafurahia hiyo ndoto ambayo na wewe uko nayo, kwa sababu sio wote ambao wako na hiyo ndoto.
Hiyo ni wachache sana, wachache sana. Na kama jinsi ulivyosema ndio California, sasa hivi nikisema California nasemea Los Angeles zaidi. Wengi ni matajiri kweli.
Yeah.
Vitu vingi vimeungua. Ya, ukiangalia California unakuja kuona maisha ya duniani kabisa ni bure zaidi.
Ni bure. Yes.
Yeah, ndoto za maisha na ninaambia watu wanaonifuata, chagueni maisha ya umilele zaidi. Maisha ya dunia haya hayana maana. Unaweza ukawa na gari leo, kesho ikaharibika.
Kesho karibia. Yes.
Unaweza ukawa na nyumba leo, kesho inaungua. Kwa hiyo mwenye maisha yote ni Yesu tu Kristo.
That's right.
Yeah.
Wow. Nasikia nafurahi kabisa hii jibu yako inanitouch hata na mie.
Ndio, asante sana.
Na mimi naamini inatouch wengi ambao wako wanatuangalia kwa muda huu. Karibu kwa swali la pili.
Acha nichague tena swali la pili.
Yaani nataka kuchagua swali kubwa kubwa.
Hii swali ina
Ona nataka nikusomee.
hii swali inasema hivi ni kitendo gani cha kimapenzi ambacho umewahi kufanya au kupokea? Mimi hapa ndugu mtangazaji, mimi nitarudisha tu swali kidogo, lakini sio tu kwamba mimi ndo swali langu lilikuwa hapa maana kuna mapenzi aina nyingi. Kuna mapenzi ya mama, kuna mapenzi ya boyfriend and girlfriend. Sasa hapa mimi nilikuwa nataka unieleweshe zaidi.
So let me see. Tuone, samahani.
Ndio.
So ni tendo gani cha kimapenzi ambacho umewahi kufanya au kupokea? So hapa I think inamaanisha yote ile. Inaweza kuwa ya mama, ya baba, ya mpenzi, ya dada, ya kaka, yani tu yoyote ile ambayo inahusika.
Ndio. Hapo nimekuelewa. Ndio, kwa kimapenzi kabisa upendo wa mama. Mama yangu amenilea kuanzia utoto, amenipigania na aliniombea zaidi.
Ndio.
Yeah. Na mpaka aliniombea ili mimi nisitoke katika huduma, niendelee kwenye huduma. Ni furaha sana mzazi kumuona mtoto wake Akipata kuendelea na kuwa ndani ya Yesu zaidi.
Ndio.
Ya, mimi naweza nikasema mapenzi ya kwanza ni mama yangu kabisa aisee, kwa kunilea mpaka hapa nilivyo na mpaka nilivyooa. Ya mama, hayo ndo naweza nikasema mapenzi ya kwanza ambayo niliyapata hayo.
Wow.
Mapenzi ya pili zaidi sana hata naweza nikamshukuru Mungu, maana pia anaendelea kunilinda na anaendelea kunionyesha mapenzi zaidi ya zaidi, maana ananiepushia na mengi zaidi sana.
Ndio. Zaidi. Yes. Yes.
Na ndugu yangu wewe unanisikiliza, mpatie Mungu mapenzi yako zaidi, maana yeye ndo vyote. Ya, na yeye ndo anabariki kila kitu katika maisha.
Wow.
Kama ni familia yeye ndo anabariki, kama ni ndoa yeye ndo anabariki.
Wow. So kutokana na hiyo swali, chunga tu niulize kaswali kadogo pamoja.
Ndiyo.
Kwani ni kitu gani juu mu maisha kuna kuwaka vituko na kuna kituko ambacho kenyewe kinatendekaka mpaka unasema hautasahau.
Ndiyo.
Kinaweza kuwa ni kituko kizuri aidha kibaya. Na mimi nasikia unasema hapo umemention mama. Kwani ni kituko gani kizuri aidha kituko gani ambacho mama najua amefanya vingi, lakini kimoja tu yenye kila mara huwa unakumbuka?
Kituko cha kwanza kabisa ni pale mama alikuwa akiniamsha naenda kwenye Sunday school asubuhi, alafu nilikuwa namwambia kila siku kuniamsha. Umeona? Maana mama alikuwa ananiamsha kabisa, ananiambia mwanangu, basi hii saa zimefika za kwenda kanisani, na mimi nilikuwa sisiti, nilikuwa naenda moja kwa moja, ya naenda kabisa. Hivyo ni vituko vya mama ambavyo alikuwa navyo kabisa, na nilipenda zaidi sana, maana alikuwa ananihimiza.
Wow.
Na wazazi mnaonisikiliza zaidi, fanyeni hivyo kwa kuwahimiza watoto wenu, maana mtoto anafundishwa bado angali mchanga.
That's right.
Yeah.
Yes. Yes. Wow. Mungu akubariki sana mama, ambapo huko kunaangalia. Mungu akubariki sana. Ndio kwa swali la.
Acha niende kwa swali hii ingine. Acha kwanza ni hapa hii swali nasema hivi, ni ujuzi gani au hobi, sijui kama ni hobi ungependa kujifunza au kuendeleza zaidi, kwa nini? Ya hapa hii swali ndio. Ujuzi ambao zaidi nataka kwanza kujifunza kwenye maisha yangu mimi, ndio unajua Mungu amekuja ameweka kila mtu na ujuzi wake kwenye akili, lakini pia Mungu ametuambia tusisahau neno lake.
Ndio.
Mimi ujuzi ambao nataka kujua zaidi ni kujifunza kwanza neno lake.
Okay.
Yeah, kwa sababu neno lake ndo litaniingiza kwenye mengine. Mfano nikijifunza neno la Mungu, nitajua mengine kupitia hayo maneno ya Mungu zaidi. Mfano ndiyo kuna maujuzi mengi zaidi naweza nikasema kuna kujenga nyumba, kuna wengi wanasomea kutengeneza gari, lakini mimi ujuzi wangu nataka nimjue Mungu zaidi, zaidi na zaidi.
Yeah. Wow. Okay.
Yeah.
Yaani hapa kwa siku ya leo tuko napokea majibu yenye iko sahihi. Wow. Okay. Sina comment because yani ni jibu ambayo iko sahihi kabisa.
Ndio.
Juu ndo ujuzi ambayo sisi sote tunahitaji, kwa sababu tukimfuata Mungu, mimi najua na mengine itafanya nini, itazidisha.
Hii inasema unaamini katika mapenzi? Yeah. Ndiyo, mimi ninaamini katika mapenzi. Maana nikizungumzia mapenzi mimi nazungumzia mapenzi zaidi sana ya Kristo.
Yes.
Ya maana penzi ambalo lililo na Yesu ni kubwa sana. Kwanza alikuja kunifilia mimi, akajitolea kwa ajili yangu, akapigwa kwa ajili yangu. Je, mwanadamu nani aje ajitolee tu hivi hivi? Hakuna.
Hakuna, I don't think so.
Hii ni mimi naamini kabisa kwamba Yesu ana mapenzi makubwa zaidi kuliko mwanadamu yoyote yule, na ndo ananifanya sasa hivi niwe hapa, nipumue, nitembeze gari nini.
Wow.
Ya, ni Yesu ana mapenzi makubwa sana kwetu.
Wow.
Na wewe ambao unanisikiliza, basi amini Mungu kuwa yeye ndio mwenye mapenzi ya kweli katika mwanadamu.
That's right. That's right. That's right. Wow. Alafu sasa kwa wale ambao hawaamini katika mapenzi ya Yesu, wewe unaweza kuwaambia nini?
Mimi naweza nikawaambia waamini, maana Yesu ndo yote. Ndo yote. Kuna ambao wanaamini, kila mtu na imani yake, lakini mimi ukweli Yesu amenitoa mbali, nimeona mengi katika Yesu.
Yeah.
Kama unataka utajiri kwa Yesu pia kuna utajiri mkubwa.
Lakini unajua sio wengi wanaamini.
Sio wengi ndio.
Kuna wengi ambao wanabisha, sasa nitakaa tu hapo kisha Yesu ananipatia utajiri. Je?
Unaona, wengi wanabisha hivyo, lakini huo ndio ukweli.
Yeah, that's right. Yeah, actually.
Yesu ni ndio vyote kabisa, ndio vyote katika maisha yetu sisi.
Wow. Haya, nadhani tumemaliza na haya maswali na niko na maswali 4 ambayo nitaenda kukuuliza kwa siku ya leo, na mimi najua ambaye anatufata iko na hamu ya hii maswali, majibu ya hii maswali.
Ndio. Ndio.
Sasa na mimi najua hii majibu tutaipata kutokana na wewe. So na swali la kwanza ni tenda ina concern sana kuhusu music, kwa sababu tunaelewa kwamba wewe ni mwimbaji, tena mwimbaji wa taifa.
Ndio.
So kuanzia kipindi ulianza hii huduma ya uimbaji, kwani ni challenge gani kubwa ambayo ulishawahi kukumbana nayo?
Ndio.
Labda ushawahi kukumbana nayo mpaka ukasema no, maybe ni give up, aiza hapana, maybe sistahili. Kwani ni challenge gani kubwa ambayo ushawahi kukutana nayo?
Katika kazi hii ya music ndio ya Mungu, akukosagi challenge. Challenge ni nyingi sana, si wote ambao wanamkubali mtu, na Yesu hakupendaga na wote.
Yes.
Ya challenge kubwa ni pale kwanza mtu unapokuwa unatoa hela yako, alafu mtu mwingine anasema hii kazi haijakaa vizuri kabisa.
I feel you.
Hiyo ni challenge kubwa sana.
Yeah.
Alafu challenge nyingine ni pale unapokuwa unaendelea, kwa sababu kazi hii ina gharama, alafu mtu mwingine kabisa anadharau, anasema hii kazi kabisa hamna kabisa, huyu hajui. Hizo ni challenge ambazo pia tunakumbana nazo, lakini pia Mungu ametuambia tu tunakaa tu kimya, ya sio kila kitu cha kuongea zaidi sana.
Yeah.
Na challenge nyingine ni mapato, unajua ya wengi wanatuambia hii kazi mnazozifanya mbona ni kazi tu mnatumikia bure, kwa nini usiache hivyo mnalipwa? Kuna wenzenu mbona wanalipwa? Mara nyingi tunakaa kimya, lakini sisi ndo tunajua majibu yetu. Majibu ni kwamba kazi Mungu alitufilia bure.
Yes.
Ya, alikuja hapa na akatufilia bure, wala hatujampa hata senti, hata hela hatujampa, lakini yeye alikujaga kujitoa kwa sababu yetu. Kwa nini na sisi tusijitoe kwa sababu ya kuokoa wengine?
That's right. That's right.
Kwa hiyo hizo ni changamoto dada yangu ambazo tunazozipitia, lakini nataka kuambia watu Yesu alijitoaga bure na sisi tujitoe bure zaidi.
Yes. Yes.
Hela haiwezi ikatusaidia, never. Yeah.
Niko na ingine question ambayo inataka endana na hiyo kama vile challenge.
Ndio.
So kipindi unapoposti nyimbo, aizo unaposti muziki kwenye YouTube, inaweza ikakamata, just an example, kwa mfano inakamata wiki 2 aiza wiki 3 aiza mwezi, ingaliki na ba viewers ba chini sana.
Ndio.
Huwa wewe mwenyewe ulitoa ile nyimbo unajisikiaje?
Wimbo unapokuwa una viewers chache au tuseme hata wiki 2, ndio hiyo ni mapenzi ya Mungu, maana Mungu amependa ujumbe kwanza uelekee kwa hao watu. Maana siwezi nikalazimisha ujumbe ufike tu kwa watu hivi ghafla. Kuna maujumbe yanafikaga hata mwaka.
Yes.
Kuna mtu anaweza hajawahi kusikiliza hata wimbo wangu, lakini atakuja kusikiliza kwa miaka hata 5, anasema kama alikuwa ni mwenye dhambi atageuka.
Huyu alikuwa wapi huyu?
Lakini viewers isitufanye sisi tuwe tunaumia, hamna. Sisi tuko hapa kwa sababu ya kuokoa watu. Kwa wale watano, wale wawili ambao wamesikia basi ni hao.
Wow. Okay, so kutokana na music, kwa sababu mimi najua Kila mtu anakuwa kuna role model mwenye anasema seme mie napenda niwe kama vile mtu fulani, aiza napenda niimbe kama vile mtu fulani.
Ndio.
Kwani wewe huwa unatamani uimbe aiza uwe kama vile like who is your role model?
Ndio, kwenye maisha na kwenye hii dunia Mungu alikujaga anamuumba kila mtu. Kila mtu na tabia yake. Mimi ni Stefan. Mimi siwezi nikawa sawa na wewe, hivyo ndio ilivyo. Na mimi kabisa siwezi nikadanganya kwa jinsi Mungu alivyoniumba akanipa sauti yangu, na kila mtu ndo alivyo.
Yes. Yes.
Mimi siwezi nikawa tofauti sawasawa na Rose Muhando, siwezi nikawa sawasawa na Kalambai. Na mimi ni Stefano na Kalambai ni Kalambai. Siwezi nikasema mimi nataka niwe sawasawa na Rose Muhando. Mimi siwezi, Mungu ataniinua kwa pale nitakapofikia, Mungu ataniinua tu.
So maanake unamaanisha you are your own role model.
Mimi ni mimi tu.
Maanake unapenda uwe kama wewe.
Mimi nataka niwe kama mimi. Na maana hata na mimi nikiimba melodi yangu, hata mtu akinisikia anasema yule yuko tofauti na yule.
Okay, that's fair enough. That's fair enough. So okay, tunasikia kama unapenda ukuwe your own model. Okay, tunaelewa hivyo na which is good.
Ndio.
Aya, sasa
Nimemaanisha kwa sababu gani? Sasa hivi wengi wanachukua ndio style ya Rose. Si Rose alianzaga yeye kama yeye. Na mimi nataka nianze kama mimi kama mimi.
Uanze kama okay, that's good, that's good.
Yeah.
So okay, wewe kama wewe kwa nyimbo zako zote, kwani nyimbo gani ambayo ipi unaipenda sana na kwa nini unaipenda?
Mimi nyimbo zangu zote nazipenda kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuchukia kitu chake.
No, lakini kuna nyimbo ambayo nasema ukisikiliza unasema ah, hii nyimbo nilikalia kweli. Wow, hii nyimbo kabisa Mungu alinipatia maono. Najua I understand that, because kila mtu anapendaka vya kwake vyote, but kuna kwa that one thing like kale ka kitu kamoja kenye unapenda zaidi ya zote.
Ndio.
Unasema kabisa nilikatumikia.
Ndio, unajua kwenye hizi nyimbo pia Mungu ndo anayeleta mawazo na anayeleta ujumbe zaidi ni yeye. Akikwambia fanya hivi, fanya hivi. Ya wimbo ambao kabisa mimi ulinipa moyo na kufanya hata wengine wapate kugeuka ni wimbo wa Sodoma.
Okay.
Ya, ukiusikiliza kuna Sodoma na pia na kuna Watenda Roho. Ya, hizo ni nyimbo ambazo pia japo kweli tulipigwa vita ya, kwenye hizo nyimbo wengi hawataki maneno ya, wengi wanapenda maneno ya kubariki kuliko maneno ya kushauri. Ya, unapokuwa unaimba maneno ya kushauri wengi wanakupiga vita, wanaanza kukuambia hivi na hivi, lakini watu wengi wanapenda nibariki baba, nibariki, kila saa wanabarikiwa. Ndio watu ambao wanapenda zaidi.
Yani kupokea ni kupokea ni kupokea.
Watu hawataki ushauri, watu hawataki ili wabadilike, hawataki hivyo vyote.
Okay. Nina swali ya mwisho but kabla niulize ile swali ya mwisho nina swali ingine.
Ndio.
Na swali ambayo niko nayo ni kwamba kwa sababu nao kuna wanamuziki wengi na manyimbo nao zinakuwa tofauti.
Ndio.
Kwa sasa ukisikiliza nyimbo za sasa na nyimbo za zamani unasikia zinakuwa tofauti. Nyimbo za zamani watu walikuwa wanaimba kabisa, wanakuambia Yesu anakuja, jitayarishe, tengeneza, tubu.
Ndio.
Lakini kwa sasa ukipay attention kwa nyimbo za sasa unakutana inakuwa sasa vile ni nyimbo ya mapigano. Naweza kwa vile kwa mfano mimi naimba nyimbo Mungu uwapige wote, aiza ufanye hiki ufanye, yani inakuwa ni nyimbo ya kwanza kumwambia Mungu apige watu, akemee watu, aiza inakuwa ni kwanza kurusha nini mishale, wakikuchukia wachukie, wakifanya hiki wafanye hiki.
Ndio.
So kwa hizo kind of music, wewe kama vile mwanamuziki, do you agree na hizo nyimbo? Aiza how do you feel about those kind of songs?
Kiukweli hapo waimbaji wengi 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 sana tumepoteza ule uhalisia wa kuitangaza Injili.
Yes.
Ndiyo, mtu anaweza akawa anaimba nibariki Baba pigana nao, ndiyo maana pia tuna maadui, lakini ni kweli watu wengi tumejisahau. Na sasa hivi mtu akipigana wa mfano akisemezana tu na mtu kidogo tayari ameenda kutoa huo wimbo, na ndo nyimbo ambazo watu wengi wanatuambia ndo wimbo za kisasa.
Natoka nyimbo. Na unakutana ndo zinavuma kabisa.
Na ndio mimi nikiimba mfano na kushauri badilika, achana na hivyo unavyofanya, ungana na mwenzako, mimi napigwa vita, naonekana labda mimi ninayeimba hivyo mimi labda sijui, labda naimba visivyofaa.
Ah. Aha. Aha. Aiza hujui nini unafanya.
Lakini watu mambo ya pigana nao baba, nibariki Yesu, watu ndo kabisa ndo sasa hivi ndo wanaona labda ndo raha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona, kama ni kupigana nao muambie Mungu basi, Mungu niunganishe basi na yule mtu. Umeona?
So mwanzo pigana kwa. Okay.
Kama ni msamaha, kama ninyi mmegombana, kwa nini msiombane msamaha?
Mhm.
Kama nini amko vizuri, kwa nini msinane? Hata wengine wapo kwa sababu labda kuponda makanisa, kanisa nyingi hivi na hivi, wengi wanapenda sadaka, wengi hivi, unaona.
Yeah. Mhm. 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 Mhm.
Sasa mimi ushauri wangu tu kwa waimbaji, tuingie kwenye uhalisia wetu zaidi wa kutaka kuingiza watu kwenye mbingu zaidi, kwa sababu kama ni mtu na mtu amepigana, kwa nini tusiwaunganishe?
Yes. Mhm. Mhm. Okay.
Kama ni kanisa kwa kanisa, kwa nini sisi tusiwaunganishe?
Just yes, that's right. Yeah, that's right. So anyways, yani niko na kaswali ka mwisho lakini maswali kwa mnakuja kuja mwingi.
Ndiyo, ndio haina shida, sisi tuendelee, yote ni ya Mungu haya.
So before niende kwa hiyo swali yangu ya mwisho nina swali nyingine moja.
Ndio.
So hii ni kwako wewe. So ni step ipi unaikamata mbele utoe nyimbo? Kwa sababu kuna wamoja wanasema mie nakuwa tu niko natembea na nyimbo inakuja iza nini.
Ndio.
We ni kitu gani ambacho ni step gani ambacho unachukuaga before nyimbo itoke?
Mimi nina step nyingi.
Mhm.
Ni kweli kuna ambao wanatembeaga na nyimbo inakuja, na wengine wanaweza wakawa wako kazini, lakini mimi nakaaga kwanza nyumbani, nakaa chini, alafu tu namwambiaga Mungu kitu kimoja, huo ndio ukweli, Mungu nipatie ujumbe hapa.
Mhm. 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 Okay.
Yeah. Alafu sasa nikafanya kitu bila kumwambia Mungu anipatie ujumbe, basi nitakapokuwa, kwa sababu wimbo ni maneno na mtu maneno sometime kutunga mtu bila nani, naomba Mungu ni basi Mungu nipatie ujumbe huu, ujumbe upate kufikia wengine.
Wow. Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona, hizo ndio step zangu. Mimi nakaaga tu chini namwambia Mungu nipatie ujumbe ili huo wimbo pia upate kufikia hata watu wengine.
Mhm. Mhm. Okay.
Kama siku hizi nilitoaga wimbo ambao unasema kweli, japo kweli tunapigwa vita.
Mhm.
Tunapigwa vita, watu sasa hivi hawataki kusikia mambo ambayo yanayosema labda ukweli, wanaumia sana.
Mhm.
Kuna wimbo ambao nilitoa YouTube ambao unasema sema kweli.
Wanaumia. Mhm.
Mtu Mkristo ni mtu ambaye anayesemaga ukweli ili kuleta wengine zaidi kwa Yesu.
Yes. Mhm. Yes.
Yeah.
Wow. Wow, wow, wow. Ndugu ambaye unayetufuata, unasikia kwamba kuna nyimbo ambazo ziko YouTube na tumesikia step ambazo mtumishi wa Mungu huwa anachukua. Kwa hiyo kwa hizi step ambazo anachukua, mimi naamini ya kwamba ukisikiliza hiyo nyimbo itakubariki, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu anaikaa katikati huwa kinabariki. Basi kwa neno langu la mwisho, aiza ni kama vile sio swali, bali ni kama vile neno kwa wafan wako ambao wako na kuangalia kwa sasa, aiza ambao wanakufata na wanajua Stephano ni nani na tunampendaga, tunasikiliza nyingi, nikisikia nyimbo zake huwa zinanibariki.
Ndio.
Kwani huyu mtu ambaye anafanya hivyo, kwani wewe unamwambia nini?
Ndio. Mimi naweza nikawaambia kwanza wamtumainie Yesu, maana Yesu ndo yote.
Mhm. Mhm.
Na pia naendelea kuwashukuru, maana mtu bila watu ni bure, maana Mungu amewaumba watu kwa sababu ya kutegemeana, na kwenye kazi ya Mungu tunategemeana.
That's right, yes. Mhm. Mhm. Ndio.
Ya naendelea kuwashukuru, maana pia wanaendelea kunifuatilia na kufuatilia TV yetu hii.
Mhm. Mhm.
Mungu aendelee kuwabariki, wasiishie hapo, wasiishie hapo.
Mhm.
Hiyo ni sapoti kubwa sana, waendelee kutusapoti hata kwa mashauri, fanya hivi, maana pia hata mtu aweze akaweza yeye mwenyewe tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushauri unakujaga hata kwa mtu mwingine, hapa nilitaka hapo ufanye hivi, hapo ufanye hivi.
Mhm. Ndio.
Ndio, kama ni ushauri
Mhm.
unaweza tu nitafuta kwenye namba yangu ya simu, basi unanitafuta, unanishauri, na kama una ujumbe wowote mfano wa wimbo unaniambia.
Mhm. Mhm.
Ya hayo ndo tunayoyapenda, maana tupo hapa kwa sababu ya kulitangaza neno lake kwa mataifa yote hapa duniani.
Wow. Ndugu ambaye unayetufuatilia, tunasikia gesi mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba iko hapa kwa ajili yenu na anawahitaji. Maoni yenu ni ya muhimu sana katika Kazi ambayo anayoifanya.
Ndio.
Basi kwa kijana ambaye anayetutazama kwa muda huu, wewe kama vile wewe unamshauri nini?
Mimi kwa yule ambaye asiyemjua Yesu basi apate kumjua Yesu leo, maana Yesu ndo njia ya kweli. Ya, asidanganywe na dunia hii, maana ya dunia ni bure, ni bure na anapita. Leo unaweza ukawa mzima, kesho ukabadilisha jina. Kwa hiyo yule kijana anaendelea kubishabisha eti hivyo vya Yesu nini, amna. Kwa Yesu kuna vyote, kwa Yesu kuna raha. Badilika, umfate Yesu ndugu yangu.
Wow. Tumesikia shauri ya mwisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu, pia mwimbaji dunia nzima. Anatoa shauri nzuri sana. Wewe kijana, mfate Yesu, ndo njia ya kweli. Na pia anatoa ongera kwa mama mzazi ambaye aliyemlea, kwa sababu kama leo tunamuona yeye kama vile yeye, nyimbo ambazo ametoa, hiyo yote ni kwa sababu yako mama, kwa malezi bora. Mungu akubariki mahali ulipo. This is WYP World Youth Power Session Call You4I1. Thank you.
Asante sana.